Ndona kũgũrũ.
Picha za mwili maiti ilichukuliwa na si picha yake tutaona kwa ile makaratasi ya kutangaza ile 948 151 0723 948 151. Wenda home.
Rĩu nĩũhota kuona wĩna mwĩrĩ wa mũndũ wĩ thĩinĩ.
Wanyi ona niĩ rĩu harĩa gũtirĩ gathi.
Ndũkanjoe, oya thigari, oya ngari.
Mwili haina majeraha mingi. Ni hapa uso tu alikuwa ni kama amegongwa, amefula kidogo, kadamu kadogo hapa kwa mdomo, kumaanisha ni kama alikuwa amenyongwa, something like that, but hakukuwa na external injury mingi. Obvious insecurity iko, but sana sana mimi naona hii barabara ndio sana sana inatuma kukuwe na insecurity. Of which barabara ni mzuri, lakini unaona matendo mingi inaweza tendeka. Hata mtu ametoka na huku amekuja amedump mwili na ameingia barabara haraka sana. So unless kukuwe na tight security yenye wanaweza kuwa wanasurvey kila pahali, at least ili hata vitu zingine zisitendeke kutoka na huko zinaletwa hapa dakika 5 mmedampiwa kitu ama kitu ingine imefanyika. Sasa itakuwa inaonekana kama huku ndio kuna insecurity, of which sio huku. Wangekubali watu waone mwili at least isikue hata ni ya mtu neighbor hapa. Juu unaona watu ni wengi hapa, inaweza kuwa ni ya neighbor na hatujui. So askari wage tukubalia tuone.
Wananchi wakaaji wa hapa sana sana wale wako katika mfumo wa nyumba kumi, wakaniambia katika kijiji hiki changu Mitikenda kuna sanduku briefcase nyeusi ambayo ndani yake wanaona kuna mwili wa binadamu. Hapo haraka haraka nikajulisha OCS wangu wa Gatong'ora Police Station, Madam Jane Kabuchwa, ambaye ameweza kutuma maofisa wa polisi kuja kuhakikisha kile kilicho ndani ya sanduku ni nini. Ndio na mimi nikiwa ofisi nikaandamana na naibu wangu wawili wa chief, naibu wa chief Margaret Jambi wa Gikomari Sublocation, naibu wa chief wa Gatong'ora Sublocation Madam Esther Karonji, na tukahakikisha kweli pale kuna kisanduku na ndani ya hicho kisanduku kuna mwili wa binadamu.
Na tumeshangaa sana kwa sababu kitendo kama hichi katika location yangu ya Gikumari, katika vijiji vyangu vyote 14, hata hapa Mitikenda hatujawahi ona tendo kama hili. Lakini nimeongea na wananchi nikawaambia waweze kutujulisha chochote kile ambacho wanaweza kuwa wanajua kulingana na huu mwili ambao tunaona umewekwa hapa, na kulingana na vile tuna kisia tunaona kama huu mwili ni kuletwa, kwa sababu hakuna mtu amepiga ripoti katika hiki kijiji akisema jamii yake ama rafiki yake amepotea.
Kwa majina ni Kamau Mwangi, mimi ndiye mwenyekiti wa nyumba kumi hapa na pia ndiye chief elder hapa, nasimamia hii kijiji, na katika mikakati yote ya nyumba kumi na ya ulinzi, ni jambo limetupata hapa asubuhi ambalo tumepata mwili umewekwa kwa gunia na umeegeshwa katika nyumba ya jirani mmoja wetu. Tuko na huzuni hapa katika hii kijiji sababu ni mara ya kwanza kupata mwili umeegeshwa hapa, na ni jambo tunaendelea kujiuliza ni nini ama ni nia gani ambayo imefanya hii mwili iegeshwe katika nyumba ya jirani wetu. Tuko na hofu na tuko na uhakika serikali na serikali ya mtaa ikiongozwa ni chifu wetu Bwana Joseph Twiga, tutajua kitendawili ambacho kimetegwa katika hii kitendo. Kwa hivyo tuna wasiwasi juu kitego yote ya serikali ya ulinzi iko hapa, na ndio tunajiuliza kwa nini hiyo mwili itoke hiyo njia yote ikuje iegeshwe katika nyumba ya jirani wetu. Na hapo imeegeshwa, iko wakomboaji ama wapangaji wanakaa hapo, ambapo kila mtu anatoka kwenda shughuli zake, na ndipo posa hakuna mtu ambaye angeshughulika kwanza, sababu mtu anaamka na kwenda shughuli zake. Na vile ilikuwa imefungwa, inaonekana kama ni mzigo ulikuwa umewekwa hapo, mtu ako tayari kubebewa ama kubebwa. Kwa hivyo mpaka sasa ilikaa sana, watu wakajiuliza ni aina gani ya mzigo, na wale walichukulia wakaona dalili za maiti ambayo imewekwa katika briefcase, alafu inafungwa mzuri na ikawekwa kwa gunia.
Ũyũ ũrũgamĩte haha ũcio ti wa Ruiru nĩ wa Gatũndũ.
Kũu kũgũrũ. Nĩndona kũgũrũ. Nĩndona kũgũrũ.
Picha za mwili maiti ilichukuliwa na si picha yake tutaona kwa ile makaratasi ya kutangaza ile 948 151 0723 948 151. Wenda home. Mundu nĩahota kuona wĩna mwĩrĩ wa mũndũ wĩ thĩinĩ. Nĩwanyita? Ona niĩ rĩu harĩa gũtirĩ gathima.
Ndũkanjoe. Oya thigari. Ah, oya ngari.